Na matatizo ya mapepo, nilikuwa naanguka sana mapepo kila mwezi. Unapochomoza mwezi mimi naanguka mapepo, na pia mwezi unapozama mimi nilikuwa naanguka mapepo. Pia nilikuwa sijui wokovu, nilikuwa sijui namna ya kuomba, lakini nilipofika mahali hapa nikaombewa matatizo yangu niliyokuwa naumwa kichwa mara kwa mara, siku hizi siyaoni. Na nyumbani kwetu tulikuwa watu ni wapagani sana. Namshukuru Mungu kwa sasa hivi tunaendelea watu kuokoka kwenye ukoo wangu. Ninamshukuru Mungu sana kufika kwa madhabahu hii, na mtumishi wa Mungu ndio huyo aliyeniombea mpaka leo niko mzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na pia niliugua matope. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Kumbe na siku unaijua.
Nilisikia tu koo linauma, nikaona tu labda ni hali ya kawaida. Usiku nikawa nimelala, lakini usiku nilipoamka makoo yakaanza kuuma zaidi. Asubuhi nilipoamka hata maji siwezi nikanywa. Hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Yaani koo likataa kabisa, matose ndio yakavimba, ilikuwa ni upande mmoja. Sasa mimi nikadhani labda ni matose ya kawaida. Nikawa nimekaa siku ya Ijumaa hiyo nikashinda. Jumamosi yani matose ndio yakazidi kabisa, sinywi kitu chochote mpaka siku ya Jumapili. Nilikuja hapa siku ya Jumamosi, siku ya watu. Nimerefuka wakati mimi ni mfupi, nimekonda, nimeisha. Siku tatu tu sili chochote, ni kutumia tu maji angalau kidogo na mtoto huku ananinyonya. Ninamshukuru Mungu, siku nilifika hapa, baba akachukua maji, akatia sukari, akatia chumvi, akayabariki yale maji nikanywa. Usiku huo Jumamosi wa kuamkia Jumapili, chose zilipasuka, na pia nilikuwa napema usaha sana. Wengine usaha wao unapitia sehemu mkononi, kwenye paja, lakini mimi usaha wangu ulikuwa unatoka mdomoni. Ninamshukuru Mungu, baba aliniombea nikapona kabisa, mpaka leo niko mzima. Amina.
Amen. Hiyo ndio nzuri.